Ambaye atashinda atakuwa kwenye hali gani na atakayefungwa atakuwa kwenye hali gani?
Na kwanza ambaye atapoteza mchezo atakuwa kwenye hali ngumu sana, kwa sababu kwanza anakuwa kwenye hali ngumu ya kuanza kupoteza mchezo wa dabi, yani ile inamuuma mtu yoyote yule ambaye ni amepoteza mchezo. Lakini cha pili, itakuwa ni sehemu ya yeye kuanza kupoteza ubingwa. Yoyote ambaye atapoteza, manake kwanza ataumia, lakini pia cha pili atakuwa kwenye hatihati ya kupoteza ubingwa. Na atakayeshinda yeye sasa atakuwa kwenye nafasi nzuri, yani yeye tu atakuwa kwenye hali nzuri zaidi.
Na hata confidence itaongezeka maradufu kwa atakayeshinda, si ndio?
Yes, atakayeshinda, yes, morali itakuwa kubwa zaidi.
Morali.
Na unajua Simba au Yanga kumfunga mwenzie, yani ni zaidi ya kuchukua kombe. Yani mtu bora akose ubingwa lakini ashinde mechi ya dabi. Kwa hiyo yani atakayeshinda haijalishi mwishoni mwa msimu atakuwa na matokeo ya aina gani, lakini kitakachozungumzwa ni yeye kushinda mechi dhidi ya mtani wake. Kwa hiyo yani atakayeshinda na vitu vingi ambavyo vinamuongezea morali, lakini pia atakayeshinda ni anajiweka karibu na ubingwa kwa sababu gap la alama litaongezeka. Mfano Simba, Yanga akishinda mechi ya dabi, Simba akashinda mechi yake ya kiporo dhidi ya Dodoma Jiji, Yanga akishinda dabi ukiplus na alama moja hapo amezidi, maana gap linakuwa ni alama 4.
Naam.
Alama 4 ni nyingi sana. Unazungumza michezo miwili hapo mtu apoteze au apoteze, ashinde mmoja, apoteze mmoja, apate sare mchezo mmoja. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaweza ikawa ni kazi ngumu sana. Lakini pia kama inatokea Simba ndo anashinda mechi ya dabi, maana yake akishinda dabi na kiporo chake ameadi alama 4. Akiadi alama 4 pale kuna gap kama la alama 2 linaongezeka pale. Kwa hiyo tayari naye kuna gap fulani ambalo analivuta dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo hii mechi imekaa kimkakati. Yaani ni mechi ambayo kila mtu anahitaji alama 3 kwa sababu anahitaji kuchukua ubingwa, lakini pia kumfunga mtani ni fahari ya kwanza ambayo kila mtu anahitaji, kwa sababu atakayepoteza leo atasemwa mpaka siku ambayo mechi nyingine ya dabi itachezwa, umeelewa? Kwa hiyo manake Simba wanahitaji kushinda ili waondoke pia kwenye ule uteja ambao wameuweka dhidi ya Yanga, lakini pia Yanga anahitaji kushinda ili kuendeleza ule utemi wake mbele ya Simba.
TV3. TV3. Game on.